Na kama ambavyo alitangulia kusema Harmonize kwenye baadhi ya posti zake, uvumilivu umeonekana, unajua zile kitu ambacho pengine watu wengi hawaku expect kutokea.
Sure.
Hongera sana kwa hilo.
Shukrani sana.
Unayaonaje mapokezi mapya ya Cheed once again?
Mapokezi, nashukuru Mungu, mapokezi ni mazuri. Mashabiki zangu walikuwa wananisubiri sana kwa hamu, walikuwa wanajiuliza hiki kimya inakuwaje, mambo yakawa mengi kidogo, lakini so far namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri sana.
Yeah. Yeah man. Yeah man.
Yeah.
Hongera sana bana ise.
Shukrani sana.
Nyimbo inapigwa, inaimbika na nini, video ni kali.
Bana, nashukuru sana.
Mimi nina kijihistoria kidogo ambacho pengine kwa namna ambavyo namfahamu Cheed. Lakini wapo mamilioni ya Watanzania ambao wanatamani kumfahamu Cheed zaidi ya vile ambavyo labda pengine mimi namfahamu. Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza unakutana naye, how una introduce yourself?
Kwa mara ya kwanza mtu nikikutana naye inategemea kama anafahamu mziki basi atakuwa anafahamu historia yangu ya mziki
A little bit about yourself, yeah.
kwa mara ya kwanza mtu akiniona mimi mbali na mziki ni mtu fulani atashangaa sana. Ni mtu wa kawaida sana, niko normal sana na ni mcheshi, napenda watu pia.
Yeah man.
Ni mtu smart sana na pia na heshima sana.
Yeah man.
Yani waga sijali huyu ni mtoto wala mkubwa hivyo. Yeah.
Nice. Wewe na muziki mlikutana wapi? Ilikuwaje?
Mimi na muziki tumetoka mbali sana, mbali sana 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 sana. Mimi watu historia yangu wanaanza kuiona au mwanga wangu Mungu alianza kuuonyesha rasmi pindi nilipokuwa kwenye timu nyingine ya Kings chini ya Alikiba, lakini mimi ni msanii wa zamani kidogo.
Yeah.
Nakumbuka nimeanza game mwaka 2003. Unaona, so nimeanza 2003 way back sana.
2003, way back mzee.
Nimeanza kujifunza kutengeneza mziki tangu huko mpaka kuanza kufanya game nimeanzia huko.
Yeah.
So miaka yote ile nilikuwa katika kipindi cha kutafuta tobo la kuweza kutoka ya.
Okay. So 2003. By that time ulikuwa wapi watu?
Nilikuwa hapa hapa Dar es Salaam na nimesoma hapa hapa pia Dar es Salaam.
Yeah.
Umeona, nafikiri hiyo 2003 nilikuwa nimemaliza standard 7.
Oh yeah.
Ya, ndo nikawa na deal sana na muziki ya mpaka kuingia sekondari hivyo.
Yeah.
Basi lakini katika harakati zangu za muziki nimekuwa nimepitia changamoto nyingi sana kuanzia hiyo miaka. Alafu sasa Mungu alivyokuwa na makusudi yake na kila kitu amekipanga yeye, wakati ambao mimi nimesha give up mambo ya muziki.
Yeah man.
Nimeenda nilifanya mishemishe zangu, nilikuwa na kasimu kadogo. Nilikuwa na kasimu kadogo tu. Unaona, alafu nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi bandarini hapa, lakini hakuwa mwajiriwa, alikuwa tu ni kibarua, yani ni mchizi ambaye anakwenda nini, anaenda kuotea dili na vitu kama hivyo.
Yeah man. Yeah man.
Tulikuwa tunapanga, mimi nikamwambia mwanangu, sikiliza, mimi nataka niondoke hapa. Tunafanyaje? Sina hela. Mwanangu akafikiria, naye pia hana hela. Kwa hiyo akaniambia nipe huko kisimu, mimi nikakiuze, nitakiuza 100,000.
Yeah.
Nikishakiuza 100,000, tukishapata ile laki tutanunua vocha za 100,000 na laini. Kwa kuna wageni ambao wanaingia Tanzania. Hao wageni wakiingia, mimi nitakuwa nawauzia vocha pamoja na laini. Nikiwauzia zile pesa tunakuwa tunaweka kuanzia mtaji mpaka faida. Poa, fresh. Akaweka hizo pesa mpaka zikatimia 1,000,000. Lakini hazikutimia sio kwa siku moja wala mbili, ilitimia kwa muda kidogo, unaona.
Maanake mlipigana kwa muda kidogo hapo. Yeah.
Ilivyotimia pale mimi nikatoka zangu home Mbagala Kijichi kule.
Yeah.
Nikaja zangu mpaka Mnazi Mmoja. Nikachoma sindano ya yellow fever, kile kitabu cha njano ya kinga.
Yeah.
Wakati huo tayari nimeshajipanga, yani kwamba sasa mimi naondoka South Africa.
Okay.
Kule na washikaji zangu wengi sana. Nikasema labda Mungu akunipangia hapa. Wakati huo nimesota sana. Yaani nitaka kuelezea story yangu nilikotoka ni mbali sana.
Yeah.
Umeona basi nilivyochoma ile sindano, wakati huo nilikuwa nishafanya kishopping changu cha mchongo.
Yeah man.
Si unajua tena.
Sasa.
Maana yake nilikuwa nataka nisafiri kidogo in proper way. Nilikuwa na passport, niko vizuri. Kwa hiyo hiyo milioni. Lakini hata ningepanda mabasi, lakini nilikuwa nimejipanga fulani. Umeona? Lakini Mungu alikuwa ana ukuu wake. Wakati niko VETA kwenye DCM lile limeshona foleni, ndio napata simu ya Alikiba.
Okay.
Yaani hapo nilikuwa tayari, yani Na siku kama sio mbili ni tatu tu za kukaa Bongo. Maana mpaka anachoma sindano ya kinga, ina maana tayari nataka niwe na kitabu cha njano, passport nayo, kila kitu nilikuwa.
Yeah.
Napigiwa simu Alikiba hapa. Alikiba?
Yeah, man.
Alikiba gani wewe unanipigia simu? Mimi Alikiba. Nataka unaweza kuonana, unaweza kuja nyumbani. Yes. Wewe Alikiba gani, mbona unanizingua bana?
Yeah, man.
Akakata simu. Akanipigia rafiki yangu mmoja ambaye huyo ni rafiki yangu, ni demu mmoja anaitwa Jojo.
Yeah.
Umeona pia ni kama kaka yake Ali, maana yake amemlea pia.
Yeah.
Jojo anipigia simu ananiambia Cheed. Wakati huo huo tu yani. Ali amekupigia simu. Nikasema kweli nimepigiwa simu na Alikiba.
Yeah, man. Picha ikatengenezeka.
Ananiambia anakuita sasa hivi Kariakoo. Sijawahi sipajui kwao, sijawahi. Nikasema ananiita sasa hivi. Ngoja niende nyumbani nikajipate kwanza, nikaoge nini. Akaniambia acha ujinga. Shuka sasa hivi ulipo, njoo Kariakoo. Basi mimi nikashuka kwenye DCM lile nikarudi zangu Kariakoo. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani.
Oh yeah.
Nilikwenda nikaonana na Alikiba, lakini hata nilivyokuwa naishi na Alikiba kwa mwanzo ule nilikuwa siamini kama ndio yeye yani, unajua.
Yeah, man. Yeah, man.
Basi akanichukua tukaenda kwake Tabata, tukazungumza. Kusema kweli tangu mwanzo alikuwa mtu fulani ambaye alinipokea vizuri sana kwa upendo mkubwa sana. Ali alitokeaga kunipendaga hivyo. Basi lakini pia nikienda nyumbani kilala nasema hapana, yule sio Ali.
Yeah, man.
Alikiba yule.
Imekuwaje kwaje?
Yaani ilikuwa kama siamini hivi. Nikamwita rafiki yangu nikamwambia mwanangu, da, nilitaka kusafiri lakini kuna hiki na hiki na hiki. Jamaa alifurahi sana yule mchizi. Unaona bwana. Baada ya hapo tena ile pesa tukaibidi tuigawanye. Unaona, nikampa hela mshikaji kwa sababu yeye ndo alipambania, nikawa tayari nimesha cancel mambo ya kusafiri tena. Basi tangu hapo ndo mwanga wangu ukaanza kuonekana wa muziki ya.
Yeah. Okay. Mshikaji fulani wa kweli sana jamaa alipambana kinoma yani.
Yaani huyo ni kaimu, yani kuna washikaji fulani ambao kwanza wanaamini katika ulicho nacho, lakini pia hawawezi kukutupa ukiwa chini. Unajua msanii anapokuwa chini kabisa, life yake inakuwa ni ngumu sana yani, kwa sababu hana kitu ambacho anategemea kinachomuingizia.
Sure.
Lakini yeye alikuwa anapambana, japokuwa alikuwa na familia yake, lakini ni mtu ambaye alikuwa anajua ninaye mwanangu fulani.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo alikuwa ananipitishia pale 2000 sometimes home nini na nini, hiyo mwanangu itakuvusha.
Yeah, man.
Ni mtu ambaye unajua wanasemaga kuna marafiki ambao kwenye dhiki wakikufaa wao ndio marafiki.
Yeah, man.
Wanasema rafiki akufai kwenye dhiki. Yeah, ndio huyo sasa.
Ndio rafiki kabisa. Sawa sawa.
Yeah, rafiki kabisa. So tangu hapo mwanga wangu wa muziki ukaanza kuonekana. Umeona? So far nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Wakati ule wazazi wa Cheed walikuwa wapi pengine, na harakati zako za kimuziki wao walikuwa wakizipokea vipi?
Wazazi wangu wakati huo nilikuwa tumehamia Mbagala tayari, lakini mimi ni mzaliwa Ilala na nimekulia pia Ilala, lakini pia Mbagala ndio sehemu ambayo niliondoka nikiwa na umri fulani hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilipofika kule Mbagala na wazazi wangu pia niliweza kuishi nao kule Mbagala, unaona bana. Lakini wazazi wangu pia katika kulichukulia swala langu la muziki, wazazi wangu ni watu ambao wananisupport sana. Wazazi wangu pia, yani wazazi wangu ni watu fulani ambao walikuwa ni watu wa kusema utafanikiwa tu mwanangu, unajua.
Yeah, yeah.
Basi wazazi wangu walikuwa wananipa baraka sana. Walikuwa na support katika kitu ambacho nafanya tangu mwanzo ya.
Yeah.
Kwa sababu mimi kipaji changu kimeanza kuonekana zamani sana. Nakumbuka tangu Mwinjuma Muumini anatoa ile tunda.
Yeah.
Ile tunda ilikuwa kama unanisikiza nikiimba kipindi hicho, ulikuwa yani unasema hatuna haja kwenye show aje Muumini, unajua alikuwa yeye nilikuwa hivyo yani.
Oh yeah.
Kwa tangu kule nilikuwa nimeshaonyesha kitu kwa wazazi wangu, waliona pia hata majirani wakawa wanawaambia wazazi wangu, mtoto wenu ana kitu huyu, msi
Yeah.
Sawa sawa, kwa hiyo kuna vitu vilijionyesha mapema sana.
Long time sana.
Hongera sana kwa hilo mzee.
Shukrani sana bro.
Finally Watanzania wanakufahamu. Ulikuwa tuseme kwenye listi ya kizazi cha kwanza cha Kings Music by that time, na mlifanya vizuri, mapokezi yalikuwa mazuri sana.
Yeah, sure. Sure. Yeah, sure.
Inawezekana pengine tusingekuwa na huyu Cheed tunayemfahamu leo kama safari ya South Africa ingekamilika, au vipi bana?
Yeah, sure kabisa, sio uongo, ni ukweli kabisa.
Oh yeah?
Na mpaka kuna wakati nawaza hivi, ningekuwa nafanya biashara gani Sauzi, ningekuwa naishi maisha gani Sauzi? Yani nilikuwa nawaza vitu kama hivyo.
Pengine kumbe mawazo yalikuja tu pasipokuwa na mchongo wowote, ni kwa sababu tu labda kuna washikaji zako walikuwa kule.
Yeah, kwa sababu unajua bro, ukipiga mahesabu kuanzia 2003 mpaka mwaka 2015 sijui, miaka mingi sana.
Yeah.
Kama msichana ni mtu ambaye anazaliwa, anakuwa na anavunja ungo, na kama ni wale wasichana, yani wale wa Uswahilini, pengine kashaolewa na mtoto anaye, unaona.
Sana. Yeah, for sure. Kinyumbani Uswahilini kaishaolewa pengine na watoto kibao. Yeah, for sure man.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana, iko ni kipindi kirefu sana ambacho mtu kwa akili lazima utakata tamaa, kwa sababu itaenda mwenyewe utasema labda pengine mimi Mungu ndio amenipa hiki kipaji na nimejikuta kila kazi ninayofanya siwezi, yani umeona, naweza tu kuimba yani. Lakini sasa mbona labda pengine riziki yangu haipo huku.
Yeah.
Labda nikienda South Africa huko nitafanya kazi nyingine yoyote, kwa sababu wapo rafiki ambao wameniambia njoo huku, labda jaribu kuangalia nini unaweza ukafanya.
Yeah. Okay. Kuna wakati uli of course nimeona hii pia kupitia ile documentary fupi ya kabla hujashare rekodi yako.
Yeah.
Ulishiriki mashindano ya Bongo Star Search.
Yeah, sure.
Before that mimi nimewahi kukushuhudia pia kwenye record ya Maximilian Rioba. Ilikuwaje? Tufahamishe pia kuhusiana na MDB, mlikuwa karibu kidogo.
Oh, sure. Mara yangu ya kwanza kabisa kukua kwenye record label ilikuwa ni MDB, kitu ambacho watu wengi hawakijui, lakini na MDB pia nilivyoingia pale ilikuwa mwaka 2011 kama sikosei.
Oh yeah? Yeah.
MDB pale nilimkuta Young Dee, niliwakuta pale wakina Bella Kombo, walikuwa washiriki wa BSS kipindi hicho kidogo.
Nakumbuka eh.
Kuna watu wengi niliokuta kina Peter Wanda pale, nilikuta watu wengi sana, kina Saju Konki, long time unaona.
Yeah.
Hata kina Muki niliwakuta pale pia. Japo walikuwa THT lakini pia walikuwa na mahusiano mazuri na Maxi.
Na Max. Okay.
Umeona bana, makomando wenyewe wanaita, unaona. Kwa hiyo nilikuwa pale, bro alinipokea vizuri pia Maximilian. Umeona, nikafanya sana kazi zangu pale. Sana sana nilikuwa nafanya sana matangazo pale.
Matangazo.
Matangazo ya kuimba nini na nini.
Okay.
Lakini pia bro alikuwa ananiambia kwamba utatoka tu na vitu kama hivyo. Lakini kama unavyojua vijana bwana, unapokaa sehemu unapoona kama mbona kama sielewi, miaka inaenda. Maanake pia kwa Max nilikaa karibia miaka 6.
Oh yeah?
Miaka 6 nilikaa. Nikasema inawezekana pia sijabarikiwa hapa na Mungu, ngoja nijaribu sehemu nyingine.
Yeah.
Basi ndio nilivyorudi Mbagala, sio Alikiba akakutana na wimbo wangu wa Nisha. Ya, wimbo wa Nisha ndo
Kwa hiyo ile simu ya Alikiba ilitokana na yeye kukutana na wimbo wako wewe.
yes, huyo
Hapakuwahi kuwa na approach yoyote ambayo wewe ulifanya kwake?
no, yani kuna huyo msichana ambaye nimekwambia huyo Jojo ni mdada ambaye yeye ni rafiki yangu sana. Yani tulishasotaga huko ma studio since a long time yani.
Yeah. Okay.
Unajua.
Yeah.
Kwa hiyo yule dada ni mtu ambaye alikuwa na nyimbo zangu, yani anakubali sana kitu ambacho nafanya, kwa sababu mimi nilikuwa naandika andika sana, kwa hiyo nilikuwa nawaandikia na hata yeye pia anamwandikia, anampitisha njia na rekodi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akawa na nyimbo zangu. Kwa hiyo ikawa rahisi kumfikia Ali kwa sababu yeye ni mtu wake wa karibu sana.
Karibu wanafahamiana eh.
Unajua asikudanganye mtu kwenye haya maisha bro. Yaani kitu chochote unachokifanya wewe kama hakuna connection ya karibu, labda uwe una kitu extra ambacho labda Mungu amekupa.
Mungu tu for sure man.
Lakini mara nyingi sana utakuta kuna vijana wengi wamesoma lakini hawana michongo. Na wanaopata michongo ni watu ambao wana watu wao wa karibu.
For sure man.
So yani mimi hapa yule dada ndo amesababisha mwanga wangu pia kuonekana. Yeah.
Kuonekana for sure man. Na ni nzuri pia kumtambua au vipi bana?
Sana sana. Yani kuna watu wengi sana nikitaka kuwataja hapa sitawamaliza. Wengi sana na mchango mkubwa kwangu. Unaona kuna watu ambao mimi nimeaso nao kama Makaiso.
Yeah.
Mshikaji wangu mmoja anaitwa Amadi, naye yuko South Africa pia. Ni watu ambao nilitengeneza album niende nikauze kwa mamu. Imagine mamu alikuwa ananunua album pale, unakuta kina Feruzi pale ndio, yani ndio vinara kwenye muziki wetu.
Vinara for sure man.
Mimi napeleka album pale, unaona E-Clouds ilikuwa akitega uchumi kule Posta. Unaona bana, tunaenda huko. Kuna watu ambao nilikuwaga nao, yani nimesota nao sana. Nikitaka kuwataja watu wote hapa sitawamaliza. Lakini kuna watu nimeaso sana, kitu ambacho watu wengi hawajui.
Hustle from way back.
Kuna ma TV mengi sana ambayo sasa hivi hata majina hayapo, wengine makampuni siyasikii tena, yani ni sehemu ambazo mimi niliwahi kuonekana kabla ya wasanii wengi sana. Umeona bana, kabla ya wasanii wengi sana kuonekana.
And final right time imefika.
Yeah, unafikiri kila kitu kina muda wake.
Kina muda wake na kuna funzo kubwa sana hapo.
Kuna bro, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Abed, aliwahi kuniambia kwamba Mungu anapokuwa anakupa kuna muda yani kuna muda maalum ndo anafikishia, yani kuna muda maalum ndo ambao amekuandalia kukupa, kwa sababu unakuta hata mababa zetu pengine walifanikiwa wakiwa na miaka 35 huko kuendelea, miaka 40, unakuwa una spirit kidogo ya maisha.
Yeah, 40 na kuendelea, yeah, for sure.
Na mara nyingi sana ukiona mtu amefanikiwa akiwa mdogo sana, mara nyingi yani inakuwaga wengi wao wanakutana na vitu vingi sana, wengine wanakuwa mateja. Tunaona hata Marekani huko kuna starehe, kuna vitu vingi wanavifanya tofauti na umri wao. Wengine wanaoa, wengine wanafanya vitu vingi, wanafanya mambo mengi yanatokeaga hapo kati, lakini nafikiri wakati mzuri, kuna wakati fulani ambao unakuwa una spirit ya maisha, Mungu ndo anakupa yani.
Mungu anaweza kaupanga mwenyewe.
Kwa hiyo vijana wengi sana ambao wako mtaani, vijana kama mimi, msikate tamaa.
Yeah, for sure, man. Yeah.
Yeah.
Subira iwepo au vipi bana?
Subira ndo kitu, yani subira ndo mchongo yani.
Very nice.
Yeah.
Historia yako na Bongo Star Search, and of course moja ya vipande ambavyo uliweka kwenye ile documentary ni kipande ambacho kama uliambiwa na sauti ya kike hivi, unajua zile na kadhalika.
The documentary show.
Nifahamishe historia ya wewe mpaka kufika pale, lakini vile vile kauli na matokeo ya uliokutana nayo kwenye Bongo Star Search yalichukua nafasi gani kwenye maisha yako ya muziki?
Okay. Kiukweli zile kauli hazikunikatisha sana tamaa, kwa sababu hata ukiangalia nilikotoka ni mbali sana, hazikunikatisha tamaa. Nafikiri Salama labda alikuwa hajafikiria kiundani kidogo, yani hakuwa ameniwaza hivyo, kwa sababu kwa mfano hata alivyoweza kunijaji Salama, Salama alisema tu unaimba kama mtu akikusikia atasikia kama unaimba kama mwanamke, lakini bado hujanijaji kwamba nimepata ama nimekosa. Lakini mwisho wa siku ikaanguka kama nimekosa lile ushindano, umeona. Lakini sikuumia sana, sijui niliichukuliaje ile. Lakini pia tukianzia chimbuko lake ya hiyo mpaka kufika kwenye Bongo Star Search,
Yeah.
kuna mdada mmoja hivi ni dadangu sana na mheshimu sana, alikuwa anaitwa Helen Kazimoto.
Kazimoto.
Kazimoto alikuwa anafanya kazi na Maximilian.
Yeah.
Yeye ndo aliniambia bwana, njoo kwenye Bongo Star Search, na imani sana na wewe na utapita.
Yeah.
Poa. Mimi nikakaa na vijana wenzangu kule Mbagala kule kama watano hivi. Tukajikusanya tukaenda kwenye Bongo Star Search. Tulipofika pale ilikuwa sio haba siku hiyo, nilikuwa katika mstari wa Dar es Salaam, kunakuwa na watu wengi sana pale, karibia hata wanafika wengi sana
Yeah. Wengi sana, yeah. Kuna wakati hata buku wanafika pale, yeah.
huku wanafika. Ilikuwa kama bahati tu hiyo siku, watu muda wa kuweka mistari nikaa kama mtu kama 20 hivi kwenye mistari ile. Kwa kama washiriki kwa 1000 ujue kuna wengine wanaambiwa waje kesho ujue.
Yeah, for sure, man.
Na pia kitu kingine sometimes jaji anaweza kukujaji ameshachoka ujue. Watu 1000 ni wengi sana.
Kashachoka, yeah, for sure, man. Wengi sana.
Unaona hata 500 ni wengi sana.
Yeah.
So ya, ni Salama alivyoniambia vile sikukata tamaa, pia siwezi kumlaumu sana kwa sababu mwisho wa siku aliliweka sawa ili jambo.
Yeah.
Kama ushawahi kukutana na kitu kama hicho, Salama alijaribu kuweka sawa.
Yeah.
Unajua mi nina kipaji tu hicho, lakini sio kama labda najifanyisha, kwa sababu ukiangalia hata mataifa mengine wapo watu wanaimba kama umwangalie usoni unaweza kusema ni demu anaimba.
For sure, man. Yeah.
Hata South Africa hapo, hata ile Mandakiwe remix ile ukiisikiliza vizuri unaweza kusema yule aliyofungua ni demu, lakini tena ni muuni kabisa, yani mshikaji ni muuni kabisa, amefanya ile na Harmonize.
Yeah, for sure, man. For sure, man. Yeah.
So yani hicho ni vitu tu, unajua Bongo tunachelewa sana kuelewa, yani tunachelewa sana kufuata vitu kama hivyo.
Yeah. Of course, yeah, ili hata kuna Wayne Wonder alikuwepo hapa. Yeah. Yeah.
Yeah. So Salama alikuja kaeka sawa, lakini vile vile nilivyotoka kwenye haya mashindano, nilivyotoka nje pa wale washikaji zangu nimewambia bwana, mimi nimetoka bwana. Umetoka eh. Da bana, ikabidi jamaa wachane zile lebo zile.
Acha.
Walishindwa kwa sababu wakajiuliza kwamba da, Cheed mwanetu ndo ametoka, sisi itakuwaje, tutaenda kufanya nini?
Yeah. Ndio kufanyaje, for sure, man.
Umeona, tukarudi mtaani na vitu kama hivyo. Lakini kilichotokea baada ya hapo mimi nilijua kitatokea tu.
Okay?
Yani kilichotokea ni kwamba Salama kwa vile alivyonijaji, yani nilikuwa najua tu siku ambayo Bongo Star Search Kwa Dar es Salaam ikianza kuonyeshwa, yani najua tu Salama atakutana na vitu kama hivi. Umeona? Yani nilikuwa najua tu atakutana na kisanga kama kile, yani kwamba kwanza mimi ni mtu pekee ambaye nilifanya jiji likazizima kwa 3 days kwa ajili ya vile Salama ambavyo alinijaji, ya unaona, ilileta maswali mengi sana.
Yeah. Yeah, for sure, man. Nilivyoongea, yeah.
Umeona, baada ya hapo tena hata wakina Ommy Dimpoz wale, watu wengi sana kwa sababu mimi unajua watu wengi walikuwa wananifahamu kabla hata ya kuwa star.
Yeah. Yeah, for sure, man.
Unajua, yani katika harakati zangu za muziki nilikuwa watu wengi sana waliweza kunifahamu kabla hata ya Ali kunitoa vile kuniinua mpaka hapa nilipofika. So watu wengi sana ambao wanamjua Salama yani kwa marafiki zake ambao na mimi wananifahamu, ambapo wengine walikuwa wanakuja kwa Max pale wananikuta, wakamwambia Salama, huyu mshikaji unamjua vizuri hapa, hujamfuatilia hivyo yani, basi ndio hivyo lakini all in all nashukuru sana.
Yeah. Yeah. Inakuwaje?
Umeona, pia nampenda Salama sana kwa sababu mimi mara nyingi sana napendaga kusimamia kwenye ukweli. Unajua sometimes anapitiwa, lakini sometimes kweli anapokea watu hawana talent.
Yeah, for sure, man.
Yani iko hivyo yani, unaona. Na mimi hapa sipendi uongo yani, sipendi kufake yani. So hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Very nice mzee. So kwa kifupi sana, of course tuna safari nyingine ambayo tuko kwenye maisha mengine kabisa. Wakati mnaondoka Kings Music, we haukuwa msemaji sana baada ya lile vuguvugu lilikuwa linaendelea, baada ya ule ujumbe mlioweka kwenye Instagram pamoja, hukuonekana kuzungumza sana, zaidi aliongea sana Kili. Lakini watu wengi walikuwa na maswali mengi kuhusiana na kuondoka kwenu. Na wewe kwa ulichoniambia hapa, historia yako ni kwamba Alikiba mwenyewe alikuita. Niambie situation kilichotokea labda pengine kikafuta ile pressure yako ya awali ya kwamba this is Alikiba, ambayo ulikuwa pengine hata sometimes huamini kama ndo yule ambaye mnazungumza naye ama mnafanya naye kazi kwa wakati huo. Moment ya wewe mpaka kumwambia jamaa kwamba mna move on, kwamba mkajaribu kupambana sehemu nyingine na kadhalika, ilikuwaje? Kuna ugumu ulikuwepo, na nini ambacho watu wengi hawafahamu kuhusiana na hiki pengine ambacho hakuwekwa wazi before?
Okay. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumetoka mimi na Kili. Kili ni rafiki yangu sana wa karibu sana. Ni mshikaji wangu wa karibu sana.
Yeah, man.
Tangu tukiwa pale Kings. Wote tulikuwa tunaishi kama, yeah, tulikuwa tunaishi kama familia.
Na mlikutana pale pale, right? Yeah.
Lakini akawa mshikaji wangu sana wa karibu hivyo, umeona. Kwa hiyo yani siku hiyo nakumbuka ilikuwa tunatoka saluni Sinza. Pale Sinza tulikutana na foleni kubwa sana saluni. Umeona? Baada ya kukutana na ile foleni tukachelewa kutoka pale. Tulihudumiwa lakini tulichelewa kidogo. Tukatoka pale tukaenda mpaka kwa Ali. Tulifika kwa Ali saa 8 usiku.
Usiku, yeah.
Lakini kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali kwamba kwa nini walikwenda saa 8 usiku? Tulikwenda saa 8 usiku kwa sababu hali kwake yani hakuna limit ya saa kwenda. Unaweza kwenda muda wote.
Yeah.
Kasoro labda alfajiri tu ndo muda ambao anaweza kawa yeye ameingia ndani kulala, lakini muda huo wote anakuwaga yuko macho tu, labda hivyo, labda anacheza game, labda anasikiza muziki, kama biti zake anapitia hivyo. Tulikwenda pale tukamuita, kaka, tuna mazungumzo na wewe. Akatuitika wadogo zake, tukakaa chini. Tulipokaa chini sisi tukamwambia, tulimwambia bwana bro, bwana sisi wadogo zako tumetoka mbali, unaelewa. Sisi tulikuwa tunataka kutoka kwenye hii timu ya Kings.
Exclusive.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.